Akiwasilisha bajeti ya makadirio ya Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2020-2021 katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri amesema hatua hiyo inalenga kuimarisha kilimo cha umwagiliaji maji katika mabonde mbalimbali nchini. Ameongeza kuwa mpango huo unalenga kuongeza uzalishaji wa mpunga kufikia wastani wa tani 50,000.
Uzalishaji wa mpunga tani 46,472. Pili, kukamilika kwa ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji maji hekta 47.5 katika mabonde ya Mtwango na Kwale Mpona. Aidha, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji kwa kutumia mabomba katika mabonde 7, Ole, Dobi, Machigini, Kibonde Mzungu, Koani, Mchangani na Bandamaji kupitia mradi wa ERPP umekamilika kwa asilimia 90. Vile vile mafunzo ya kilimo shadidi cha mpunga yametolewa kwa wakulima 1260. Jingine, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji katika hekta 500 umeanza kwa ujenzi wa mabwawa mawili Kinyasini na Chani. Kazi ya ujenzi inaendelea.
Aidha, Waziri Mjawiri amesema uzalishaji wa mpunga na mazao ya mboga na matunda kwa mwaka uliopita yameshuka kutokana na athari za mvua kubwa za masika zilizonyesha nchini.
Wizara inaendelea kushirikiana na Wizara ya Ardhi kuyatambua, kuyapima na kupatia hati miliki maeneo ya kilimo. B. Kuongezeka kwa bei ya pembejeo za kilimo. Wizara imeweka utaratibu mzuri wa ununuzi wa pembejeo kwa njia ya ujumla kutoka viwandani China, ambapo pembejeo hiyo imepatikana kwa bei nafuu maradufu ikilinganishwa na kampuni yaliyopo Tanzania. C. Mahitaji makubwa ya rasilimali ya mchanga kwa ajili ya ujenzi wa miradi mikubwa ya maendeleo na uwekezaji nchini.
Beatrice George, ZBC.